السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، tunaendelea na darsa letu la AHKAAM ATTAJWIID, na leo tunataka tuone jina la Allah, wakati gani utalifanya liwe limejaa mdomoni kwa kusema Allah, na wakati gani utasema Allah, yani tafkhim, kulifahamisha, yani kulifanya lijae Allah, na tarqiq, kulifanya jepesi lisijae mdomoni kwa kusema Allah. Jina hili la Allah likitanguliwa na herufi yenye fatha, yani herufi ya mwisho itakayokuja halafu ndo likaja jina la Allah, ile herufi ya mwisho ikipata fatha au dhamma, basi hapo moja kwa moja ina maana utasema Allah na hautosema la, yani utaifanya kwa tafkhim. Kwa mfano, ukatoa mfano hapo aliposoma inna Allaha, nuni imekuja nuni ya herufi ya mwisho inna imepata fatha, kwa maana herufi ya mwisho hiyo kwa vile imepata fatha, kwa hiyo likitangulia hapo likija Allah, basi hapo moja kwa moja hautoweza kusema inna Allaha, lazima useme inna Allaha ala, kama hivyo. Au likitanguliwa na dhamma, mfano alayhu Allah, alayhu Allah. Kwa hiyo hapo huwezi kusema alayhu la, lazima uijaze mdomoni jina la Allah, useme alayhu Allah, uijaze mdomoni. Ama akasema ni wakati gani utaweza kusema la, ni pindi jina hili la Allah litakapotanguliwa na herufi yenye kasra, yani kaja herufi yenye kasra, herufi ya mwisho, halafu ndo likafuatia jina la Allah, basi utasema la. Ndio maana hapo akakupa mfano aliposema lakinillah, lakinillah. Unaona nuni imepata nini? Imepata kasra. Lakini ina maana likifuata jina la Allah hautosema lakinillah, lazima useme lakinillah. Au kule mfano ukisoma alhamdulillah, ina maana alhamdu li, umeona mkasra lillah, ina maana hauwezi kusema alhamdulillah, unaona? Au bismillah, unaona pale huwezi kusema bismillah. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla hili jina la Allah imekuja nini? Kasra. Kwa hiyo bismi, mimi imepata nini? Kasra pale bismi, halafu moja kwa moja lilipofuata jina la Allah, basi lazima useme la. Kwa hiyo muda ambapo litakapotanguliwa jina la Allah na herufi kabla yake ikaja nini? Fatha au dhamma, basi jina la Allah litakuwa ni tafkhim, yani utalijaza mdomoni utasema Allah. Na itakapotanguliwa na herufi yenye kasra, basi moja kwa moja utasema la, utasema la, kama hapo lakini la. Kwa hiyo darsa yetu ya leo ilikuwa ni fupi hiyo. Insha Allah tutaonana kwa darsa nyingine. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.